Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana wa Tanzania kiu yao ni kukuona tena kwenye ring kama ambavyo umekuwa ukifanya. Tarehe 1 mwezi wa 3 tunakuona tena, na uzuri safari hii unabeba dhamana ya nchi. Unakwenda kucheza na bondia ambaye tayari katupigia kaka mkubwa mwingine kwenye nchi hii, South Africa huyu. Alimpiga toa kiduku. Wewe umezungumza mengi kwenye press hapa. Nataka uniambie taarifa ulivyokuja kama umempata huyu mtu. Swali, ulimuomba wewe akutafutie ama yeye kakuomba wewe?
Hii mimi sijamuomba. Hii wenyewe watu waliona kwamba nicheze naye mimi. Kwa kama na mimi wameletea swala kama hili, basi na mimi nimepokea kwa mikono miwili na kupiga kama goti moja hivi kwamba nasema wenyewe asante tumepokea. Kwa hiyo cha msingi kwamba mimi nataka niwaambie tu Watanzania kwamba na mimi nataka nifanye kitu ambacho wao watafurahia, sio kuwapa tena huzuni. Kwa hiyo tuombe inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie, atuweke na afya zetu hivi hivi kwamba wajue tunafanya kitu gani na dhamira yetu iko sehemu gani.
Kutoka leo mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 sio mbali sana, lakini pia sio karibu sana. Nini ambacho kinaendelea kwenye kambi yako kwa sasa kwa Watanzania angalau wajue champion wao nini ambacho kinaendelea kwake kwa muda huu?
Sasa hivi katika kambi yangu sasa hivi tuko darasani tunasoma mahesabu ya miguu kwamba mnafanya vipi, mnafanya hivi. Kwa hiyo bado tunafanya kazi kwa kumkabili mpinzani wetu. Tuliona mechi zake, angalau wenyewe wanasema walificha, lakini baadhi ya mechi tuliziona. Kwa hiyo tunazifanyia kazi, na uzuri wake tulimjua kabisa kwamba mpinzani wetu katoka katika amateur, na mimi nilipitia katika amateur, afu na gym ninaofanya mazoezi ni amateur. Kwa hiyo kwamba naona hakuna kitu ambacho tutoshindwa. Spidi nini, kila kitu ambacho hakuna tutoshindwa, bali tu kuwaletea Watanzania furaha.
Ile jibu yake ile moja ilikuwa inamtesa sana Twa ile. Alikuwa anataka sana mkia mbali. Pa, anataka mkia mbali. Mimi nakukumbusha bwana, hapa tuko hapa leo tarehe ngapi sijui. Sijui kana mambo mengine pale tarehe 1.
Najua sasa umeona kama wewe, naweza nikakwambia na wewe umeingia katika mfumo wangu mimi, kwa sababu mimi ni bondia mmoja da hapa, lakini sio nikwambia mtu gani, lakini kwamba wewe mwenyewe unaosema hivi unaona kama umeingia katika mfumo wangu. Kwa hiyo tuangalie nitafanya kitu gani.
Kwa hiyo maana yake yule mkongo alicheza rumba, huyu anakuja kwao ni kwaito na mapiano.
Kwa hiyo ndo
Nini ambacho utampatia kama zawadi ya kurudi nacho kwao?
da mapiano, kwa sababu mapiano ndo muziki ambao una kiki sana kwao kule. Kwa hiyo tuangalie, tutampa mapiano mzee.
Kidunda, mabondia wa ngome mmekuwa mnakuja na staili tofauti tofauti hasa kwenye mapambano yenu. Nini ambacho tutegemee kutoka kwa Kidunda? Staili gani ambayo tutegemee kutoka kwa Kidunda kwenye pambano hili, ukizingatia bondia ambao unapigana naye ni mjanja mjanja?
Naweza nikasema na mimi mjanja, tumekutana janja kwa janja. Kwa sababu ukimsifia yule mjanja basi inaonekana wewe sio mjanja. Na mimi naweza kuambia kwamba mimi ndo mjanja. Kwa hiyo yani mje kuona kitu kizuri kwamba mimi ndo mjanja zaidi yake. Kwa hiyo nawaambia tuombe Mungu tu, Mwenyezi Mungu atuweke salama siku ya tarehe 1 uje kuangalia ujanja wangu uko sehemu gani, nafanya kitu gani ambacho kwamba wewe kitakupendezesha. Lakini mimi naambia Tanzania tuwatoe shaka kwamba wasiwe na wasi wakajigia maswali mengi sana kwamba nachoongea kwamba ndo uasili ambao ndo ufanya.
Kidunda, bondia unayepigana naye ana staili kama ya mabondia ambao wako kambini kwako, kwa maana George Bona Bucha na Ismail Galiatano. Hawa mabondia ulionao wanakuongezea nini wewe kuelekea kwenye fight hii, kwa maana hawa watu walioko kwenye kambi yako?
Kwanza ukiwataja hao unakupo haujamaliza kuhusu ngome. Kwa sababu ukiangalia ngome mabondia uchukua medali za shaba za Jumuiya ya Madola nao wako ngome. Kwa hiyo hapo ukiwataja hao unakopo haujamaliza kabisa. Kwa hiyo ukiwataja hao wengine unawaacha na mtu ambapo ndo timu moja ambayo tunashirikiana. Ndio nilikwambia tupo watu wengi sana. Ukiwataja Gari ya Tano, ukiwataja Bucha, mimi nakuona haujamaliza.
Kuna watu kweli kweli, watu wa kutosha.
Haujamaliza. Kuna Changalawe, kuna Kasim Bundike, kwa hiyo kuna Haruna Swanga, yani kwamba bado tumetimia.
Unaona kazi hiyo? Wacha wewe.
Ndio nakwambia nikijificha na nimejificha. Najifungia chumbani, najua kwamba katika chumba chetu si kuna vitu gani na vitu gani.
Unajifukiza tu kuelekea tarehe 1 mwezi wa 3.
Najifukiza tu na uja, sijajua tena.
Tarehe 27 mwezi wa kwanza Hassan Mwakinyo atakuwa kisiwani Zanzibar. Kaka mkubwa Semunyo atakuwa anakwenda kufanya shughuli yake pale. Huyu ni Mtanzania wote anafungua mwaka. Pambano la mkanda mkubwa. Rai yako kwenda kwa ndugu yako Hassan Mwakinyo kuelekea shughuli yake, unasema nini?
Nakwambia inshallah Mwenyezi Mungu Amuongezee nguvu, azidi kufanya vizuri kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu anapigana na mwenyeji. Sasa mtu atanicheka sana nikiwa nisimwombee dua jema, hiyo inakopo haiswi kwa sisi watoto wa Kiislamu. Yule ni Mtanzania mwenzetu, kwa sababu akipiga yule kwamba hatuaibika yeye peke yake, tutapata aibu kwa nchi nyingine kwamba da Mtanzania akapigwa pale pale kwao. Kwa hiyo mimi naona tumuombee dua na jambo la mkuu naona kule limeenda, wanasema kitonga kimeteleza.
Jambo limeenda.
Kwa hiyo naona mambo moto moto hapa kanichanganya, sio kama siku hiyo atanipata Zanzibar, lakini ndamuomba, lakini da yule mzee yule ndamuomba kwanza.
Utamuomba kidogo uende ukatie udi kidogo.
Nikauzulie kidogo.
Unadhani ungekuwa kwenye kona ya Mwakinyo kuelekea pambano hilo, ni nini ambacho ungezungumza naye mwanzoni kabisa, ukizingatia ana muda mrefu hajapanda kwenye ring?
Mimi sio Mwakinyo peke yake. Huwaga mara nyingi sana mabondia wengi wakipiganaga na kopo katika kona. Unajua bondia ukishaingia kupigana na mgeni ambaye kwamba umjui, cha kwanza umheshimu. Kwamba heshima, unajua heshima sehemu yoyote heshima inajenga. Kwa hiyo ukishamheshimu bondia ndio pale kuna kitu kitakujenga. Unajua heshima na uoga uweke.
Okay.
Usicheze na bondia ukawa kwamba tayari kwamba kama ushampiga kwa sababu unakuja kuchezea nyumbani. Lazima muogope kwa sababu zile ni ngumi, lazima umheshimu, muogope. Na wenyewe nakwambia kunguru moga ndo anaficha bawa lake. Kwa hiyo iko kitu ndo kinatakiwa, sio unaenda pale wewe ndo unaanza kuwainua watu mikono, inukeni mshangilie tushampiga. Hapana, ngumi haziko hivyo, kwa sababu ngumi hakuna mwenyewe, hakuna bondia asiyopigwa duniani. Na kama hajapigwa katika professional basi atakuwa kapigwa katika amateur.
Mayweather hajapiga pambano moja. Mayweather mapambano 50 mpaka na staff hajaguswa.
Basi tumfuatilie katika amateur, hajae kupigwa.
Kwenye amacha eh. Mara mwisho kuongea na Mwakinyo lini? Mara mwisho kuongea na Mwakinyo mdogo wako lini?
Mwakinyo kwa sababu najua sasa hivi mtu akishakuwa katika nanili target zake za mechi, inakopo sio vizuri kwanza kumsumbua, kwamba unajua yeye concept yake inakopo anawaza kitu kimoja, kwa hiyo inakopo sio vizuri kumsumbua, bwana vipi hivi na hivi, na unakopo unamtoa katika mstari.
Umefichwa. Mpatikani.
Yani hata mwenyewe uoga mara nyingi sana nikiwa katika jambo langu kama hili, akili yangu naikaga kwa makocha tu, sio kwa watu wengine kwanza.
Okay.
Ila baada ya mechi ikiwa karibu unamwambia tu bwana vipi ndugu zangu hivi na hivi, bwana hivi na hivi, kushauri nao ni mzuri tu.
Umejiachia kidogo. Okay.
Kidunda, Hassani hajacheza muda mrefu kutokana na matatizo yake na kuwa hivyo. Unadhani hii haina athari yoyote kwenye kuelekea pambano hili?
Siwezi hapo nikajibu kwa sababu yule ana makocha wake na huwezi ukajua kwamba kipindi chote alikuwa anafanya kitu gani, kwa sababu ngumi ni kazi yake. Kwa hiyo na asilimia kubwa alikokuwa kai hivi hivi, sio kama umefungiwa ndio umefungwa jela, hapana. Huwezi ukajua alikuwa anafanya kitu gani. Kwa hiyo huwezi kumzungumzia labda atafanya vibaya, labda atafanya vizuri, huwezi kujua makocha wake huko.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.